Hapa wananiita Muso au aka mzee wa Yanga. Ukinambia nikwambie tofauti ya tawala kwa sisi Wamachinga, kuna tawala tatu zimepita, yani mbili zilizopita na hii moja iliyopo. Kuna tofauti kubwa sana. Sisi mwanzo tulikuwa ni wafanyabiashara ambao ni Wamachinga, tunahangaika mara uweke ukimbizwe, uweke ukimbizwe. Alichokifanya akatusaidia kwamba Wamachinga ni lazima watambulike, tukatambulika. Kwa hilo tukamshukuru sana, kwa sababu Wamachinga tulikuwa tunaonekana ni wapuuzi tu, tukatambulika. Lakini baada ya yeye amekuja mama yetu, yaani ujio wake tumegundua kabisa ni kwa nini mama aliitwa mama. Tulikuwa tunafanya biashara, tuna mtaji wa milioni 1, 100,000, 400,000, lakini yeye akasema kwa nini hao wahangaike, kwamba kwa nini mtu awe na mtaji wa 100,000? Akachukua fungu akalitenga kwa ajili ya Wamachinga. Mimi unavyoniona hapa ni mmoja wa watu ambao ni wanufaika wa mkopo wa mama. Nimechukua milioni 4 leo hii nazunguka nayo hapa. Kwa hiyo kama nilikuwa nazunguka kwa 200,000, leo hii nazunguka kwa milioni 4. Unaniambiaje mimi nimbeze mama eh? Kwa hiyo mimi ni mnufaika, na si mimi tu, Wamachinga wengi. Na si hilo tu, kitendo cha mama kusema kwamba marufuku machinga kuondoka Kariakoo hadi hapo nitakapoainishia eneo yao ya kwenda, hili lilitosha sisi Oktoba kupiga tiki upande wake. Kwa hiyo Wamachinga wote kwa ujumla wetu hakuna kama mama. Kifupi, Wamachinga Oktoba tuko upande wa mama. Mitano tena kwa mama.